Tusubiri kuona leo kumbukumbu zitakaaje katika mwendelezo wa ligi kuu, lakini hivi ndivyo ambavyo timu zote mbili zinasogea katika uwanja huu tayari kwa ajili ya dakika 90 za mchezo ulio mbele yao. Ni picha kumbukumbu inapigwa timu zote mbili na waamuzi. Team captain ni golikipa Yona Geoffrey Amos kwa upande wa Pamba Jiji. Benchi la Fountain Gate yupo pale Mohamed Ismail Laiza ndiye ambaye anaiongoza Fountain Gate. Karibu sana CCM Kirumba Mwanza, karibu sana. Hii ni ligi kuu ya NBC, Pamba Jiji na Fountain Gate. Hata golikipa Yona Geoffrey Amos. Imewekwa na Tegis Momanyi, nafasi Peter Lwasa! Peter Lwasa anaambia wakati ndio huu, ni subira subira imevuta heri. Tegis Momanyi ana celebrate na Peter Lwasa. Fountain Gate. Hivi ndivyo ambavyo mpango ulianza, wakashindwa kudhibiti shambulizi lilokuwa likijengwa kama masihara. Derrick Mukombozi alikuwa mbali na Peter Lwasa, na Peter Lwasa hakuwa na iana, hakugusa mara mbili. Aliposetiwa akafungua mguu wake na kuuelekeza moja kwa moja pale mpira anataka ufike. Ni furaha iliyoje Pamba Jiji, wako mbele bao 1-0. Tumbukiza mpira uleo, ilitumwa ile na haikuonekana kama ni cross kidogo tu, lakini labda kwa namna ambavyo aliugusa na mwamba una. Emmanuel Charles Lukinda anaingiza cross ile, Tegis Peter Lwasa. Hey. Obinna Awara analeta chini chini, ile inakamatwa na golikipa Yona Geoffrey Amos. John Ben ameianzisha kwa Ibrahim Abdallah Abraham, inaingizwa cross ile oh. Hey. Walikuwa wanatafuta bao la pili Pamba hapa. Ibrahim Abdallah Abraham, mlinzi wa Tanzania Prisons zamani, na alicheza pamoja na golikipa wake. Alama 12 kwa Pamba Jiji at the top kwenye msimamo wa ligi kuu NBC. Wanapata ushindi ulio muhimu katika uwanja wa nyumbani.